Ujumbe wetu wa leo ni hii: ni nani aliyeiba nyota yako? Ni nani aliyeiba nyota yako? Who stole your star? Hii inamaanisha nini? Inatueleza, ujumbe unatueleza ya kwamba kila mtu ako na nyota yake. Mungu wetu ni Mungu wa nyota. Our God is a God of stars. Tutaelekea kujua nyota ni nini, nyota inafanya nini, na utaona ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kila mtu awe na nyota na aitambue, ajue nyota yake ni ya kufanya nini na iko katika mahali yepi katika mwili wake. Unajua, mafundisho mengine mengi sana hayafundishwi kanisani, ila ni kutoelewa kwa watumishi wa Mungu au shetani ameachilia tu giza, ameachilia tu uzembe, watu wasikafanye utafiti katika Biblia na kwingineko, ili wakaelewe vile Mungu anataka majira kama hayo. So ndiposa nimesema hivi, katika madhabahu hii Mungu ametubariki na ujasiri, bravery. Ametubariki na hali ya kutoogopa kuingia katika Biblia na kuyafundisha yale ambao watu wengi hawataki. Na unajua shetani hataki kushambuliwa hadharani, hataki sisi tujue, tupate ufahamu, tusije tukamng'oa. Neno katika Timotheo wa pili 15, Timotheo wa pili chapter 2 verse number 15 says, jitahidi ukajionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kuaibika, ukitumia kwa halali neno la kweli. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of God, the word of truth. Huwezi, hebu nikwambie ukweli, ukaweza kuwa mtu anaelewa neno la Bwana vizuri, mtu ambaye hawezi aibika kwa sababu amenena neno la Bwana, amefundisha neno la Bwana. Usipoingia katika Biblia na ufahamu katika hali ya kusoma na kuielewa na kufundishwa, lazima uingie katika ndani ndani uelewe kusudi ukawe mtu stadi katika neno la Bwana. Mtu ambaye Mungu mtendakazi asiye na sababu ya kuaibika, ukitumia kwa halali neno la Bwana, kujionyesha kuwa umekubaliwa, kujionyesha kuwa umekubaliwa, lazima usome neno la Bwana vizuri na ulifahamu. Daktari ambaye anajionyesha vizuri sio quack, ni qualified. Mwalimu ambaye anajionyesha vizuri ni qualified, sio quack. Askari amepitia katika masomo ya kiganjo au mahali pengine, ikiwa ni mwanajeshi KDF apitie mahali pa training, atakuwa atajionyesha ni yeye ni stand approved ya kutumia bunduki. Naye mchungaji lazima awe approved kutumia neno la Bwana. Ushirika ambaye ameokoka born again lazima awe approved ya kwamba neno la Bwana haitamwaibisha. Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu, umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitakusahau, nitasahau hata watoto wako. Naona mtu asipoelewa neno la Bwana sana, sheria za Bwana, atakataliwa na Bwana kwa kuwa amekosa maarifa, understanding of the word of God.
Ukikataliwa, hata watoto wako wamekataliwa, kumaanisha wewe huko tena umezama. Siku ya leo nataka tujifunze, nataka tuelewe, tupate ufahamu kuhusu nyota ya mtu. Nyota ya mtu. Somebody star. Nataka tuingie katika Biblia, kitabu cha Marko Mtakatifu. Mathayo, sio Marko, ile sura ya kwanza tu mstari wa 2 mpaka wa hapo nitakuelezea, hata tumekusoma marefu tutajua. Hebu nikasoma Matthew 2 verse 1 downwards. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona leteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme wakalishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Baba, nakushukuru alasiri ya leo. Hii maandiko imeongea kuhusu nyota. Hatukutoa maneno hii nje ya Biblia. Mungu wetu, kaachie ufunuo, kaachie ufunuo ndani ya wapendwa ambao wananisikiza hapa katika kanisa hili na wengine ambao wanasikia mbali kupitia mtandao wa YouTube. Mungu wetu, twaomba uondoe giza ya kichawi, tuondolee maroho ambao huzubaisha watu ikaleta giza, wasije wakafaulu kufahamu neno la Bwana. Katusaidie Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba na kuamini. Haleluya, tukapiga Yesu makofi. Oh,
Shakataka na Masai.
Biblia imetuelezea vizuri sana, kuna nyota, na maelezo ni kwamba Yesu ana nyota yake, na hawa majusi, some Bible call them the wise men. Hata Biblia inaita nini? Wachawi. NIV, the magicians. Inasoma magicians.
Magicians ni wachawi na waganga. Waliona nyota ya Yesu kwa miaka hata alikuwa hajazaliwa, alikuwa ndani ya tumbo, alikuwa hajaonekana hata kwa tumbo, hajaumbika. Sababu tumejua hiyo ni kwa nini, nitawaelezea saa hii. Waliona hiyo nyota wakaanza safari hapo hapo kutoka mashariki ya mbali, the Far East. Hiyo nchi ni kama China, ni kama Korea South and North, ni kama Japan. Hizo makantri za mbali, Far East. Na siku zile kupitia bahari kuu wametumia zile boat zile za kuwekwa kitambaa, boti zile na kupiga mwiko, wametumia miaka 2, 3 na zaidi miaka 4 kuja mpaka mahali Yerusalemu wakitumia bahari. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba kabla Yesu hata hajapatikana katika utumbo wa Mariamu miaka 3, wale walikuwa na habari. Naongea na mtu. Hawa watu ambao ni mamajusi, kazi yao ni kusoma hali ya nyota ya mtu rohoni, mambo ya kiroho. Wanajua huyu mtoto atakuwa hivi, atakuwa daktari, atakuwa huyu, atakuwa jaji, huyu atakuwa rais, huyu atakuwa kila kitu. Wanajua miaka 3 au 4 kabla mtoto hajakuja katika dunia hii, na wanapanga akizaliwa vile watakuja ili kwa uzuri au kwa ubaya wamuone. Oh, nyota iko na adui wengi sana. Hata mfalme Herode ako na uadui, hataki, kwa sababu Herode ni mfalme, na ile nyota ambayo ilionekana na mamajusi ya mfalme Yesu hataki. Akafanya hii, akawaambia, enendeni ukaone mtoto, mkimwona kuje kuniambia, na mimi niende nikamsujudie. Uongo. Alikuwa anataka kumaliza. Mungu akawaonya usiku kwa ndoto, usikapitie tena hiyo njia. Kazi ambao ni hawa mamajusi, the wise men, Biblia nyingine inaita the necromancer, wale ambao wanasoma nyota. Na by the way, hii maneno iko mpaka wa leo. Ingia kwa gazeti, nunue gazeti, sitaki kutaja gazeti za watu. Ingia kwa gazeti utakuta kuna page imeandikwa The Stars. Majina ingine fane fane sana. Na wanyama wamechorwa hapo, manyoka, ma scorpion, mavitu vimechorwa hapo. Na mtu anasema hebu niangalie nyota yangu. Watu na watu Mungu hapa tu. Utajua kama iko sawa kuangalia hizo nyota za magazeti au iko namna gani. Ewe Bwana tusaidie. Kazi ya hawa mamajusi, wachawi wa kusoma mambo ya rohoni, kusoma nyota za watu, wanafanya usiku. Wanaamka wanaangalia nyota, wana ujuzi wa kishetani wa kujua hizi nyota sayari. Wanaona hiyo nyota, wanajua hiyo ni ya mtu fulani. Hawajui jina lake, lakini wanajua hiyo ni ya mtu fulani, na wanaifuata mpaka mahali itasimama, wanaenda pale wanaona mtoto gani.
Wanaenda na wanaona ni mtoto gani.
Haleluya. Kutoka na hadithi ambayo tumesoma, tuwapata mambo tatu au manne ambayo nataka tuyatilie maanani sana. Jambo la kwanza, tumeona ya kwamba kila mtu ako na nyota yake. Every person has got their star. Jesus had his star. Kwa hivyo andika hiyo, kila mtu ako na nyota yake. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hana, kila mtu ako na nyota yake. Pointi ya pili. The wise men are able to see your star before you are born. Wale ambao ni mamajusi, wale ambao ni wachawi na waganga wako na nguvu ya kuona nyota yako hata miaka 3, 4 kabla uzaliwe. Hiyo ni pointi ya pili. Ya tatu, a person's star is visible. Nyota ya mtu inaonekana.
Haifichiki. Unajua nyota ni nini? Haifichiki, inaonekana. Pointi nyingine ambayo ni ya nne, your star can be followed. Nyota yako inaweza kufuatwa kwa uzuri au kwa ubaya. Wenye kuifuata wanaweza kuifuata kwa uzuri au wanaweza kuifuata kwa ubaya. Wachawi of course huifuata kwa ubaya ili wakupokonye, ili waitie giza, ili waivunjavunje, waiharibu. Pointi ya mwisho ya tano ni hii: nyota yako ikifuatwa inawaelekezea wale mamajusi au wachawi mahali upo. Inaweza kuwaleta mpaka your residence, your house, your shamba yako, plot yako, inawaleta mpaka mahali uko na bidhaa yako, inawaleta hapo hapo na inasimama hapo. Walifuata ya Yesu na ikawapeleka mahali alikuwa. Hakuna kuuliza, itakufuata tu. Ikiwa ni Afrika itazumu, itakuja Kenya. Itakufuata jimbo la Nyeri. Itakufuata mpaka estate ambao uko, mpaka house number. Itasimama hapo, kazi yao itakuwa tu ni kuja tunakuangalia yule mtoto. Hakuna kupumzika. Basi nyota ni nini? What is your star? Nyota ni nini? Nyota ya mtu ni nini? Ulizana maswali. With very simple words, sikia. Your star is your talent, is your potential, is your prowess, is your giftedness. Your star is your talent, your prowess, your giftedness. It is that which makes you different from others. Kwa Kiswahili inasema hivi, nyota yako ni umahiri wa mtu, umahiri wa mtu. Nyota yako ni uwezo wa mtu, ni kipawa cha mtu. Umahiri wa mtu, kipawa cha mtu, uwezo wa mtu. That makes you outstanding above others, and it is God given. Nyota yako imepeanwa na Mungu. Huwezi ukaenda kusomea, hapana. Hii si ya kwenda kutafuta maujuzi ya kwenda kwa darasa ukae chini. This is God given. That is why it is so powerful. Wachawi wanataka kuiiba wakaifanyisha kazi mahali pengine. Basi nyota yako iko mahali gani katika mwili wako? Imewekwa mahali gani na Mungu katika mwili wako? Where is your star position in your body? Because it is somewhere. Na nyota yangu mahali imewekwa sio mahali nyota yako imewekwa, iko tofauti kabisa. Kwa mfano, kuna watu nyota yao imewekwa kwa uso. Angalia hii mtu hivi tu, unapata kile unataka, kwa sababu nyota yako imewekwa kwa uso. Nao shetani amejua nyota yako imewekwa kwa uso. Atakaye kuoa ataangalia uso na akukimbilie. Atakaye kutaka kufanya biashara na wewe partnership, ataangalia uso, nyota yako aione ili afanye biashara na wewe, biashara na wewe. Atakayetaka kukusaidia ataangalia uso wako ili akukimbilie akusaidie. Naye shetani anakuja anakuharibu ule uso, anakuweka machinuzi. Unaona hii mavitu inatoka mtu. Binti ni mrembo, mrembo, mrembo wa watu, lakini machinuzi. Mapimples, asante. Mapimples inatoka. Unaonekana wewe ni tofauti hata si binadamu. Saa ingine anakuja analeta tu ajali, unachomeka. Unakuwa tu uso umekuwa disfigured. Hata niliona mwingine kwa social media amekata masikio, ana masikio mawili, japokuwa alikuliwa kwa mtu, alikutwa kwa mtu mwingine, alikula uroda, kachunwa masikio hana. Hii ni hali ya mashetani kuondoa ile nyota yako isikaonekane tena. Namba 2, nyota ya mtu inaweza kuwa ni moyo wa huruma.
Moyo wa huruma. And it is true. Mungu atakubariki kwa sababu kuna moyo wa huruma. Akisikia tu mahali kuna shida, yeye anapita. Anabariki watu. Anasaidia watu. Naye Mungu anachukua, anamuongezea zingine, anabariki, anamuinua, anamuinua. Nyota yake ni moyo wa huruma. Mwingine nyota yake ni moyo wa shukrani. Kuna watu pia never thankful. Hata Mungu akiwafanyia nini, hata jirani awafanyie nini, hata baba yao awafanyie nini, hata nani awafanyie nini, hawana moyo wa shukrani. Kuna nyota ya shukrani, na hii imewekwa katika moyo wa mtu, in your heart, inakuwaga in your heart. Wengine nyota yao ni nyota ya biashara, business. Ni wanabiashara stadi. Akianza small, ndogo kabisa, anakuwa haraka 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 haraka, kwa sababu nyota yake iko katika business. Nimewahi ona hoteli fulani, watu wanapanga laini, si wapewe chakula, watalipa. Na chakula hiki si tofauti, ni zile zile za kawaida. Wanapanga laini, watu wanatoka, wengine wanakuja, viti vimejazana hivi. Nyota yule mtu ni umahiri, ni kipawa wa mtu na inapeanwa na Mungu. Jambo lingine, wengine familia zao walioanzisha jamii hizo, familia hizo wana nyota ya uongozi, utawala, leadership. Na katika hiyo boma kutazaliwa watawala wenye kutawala. For example, Kenyatta 1, we have Kenyatta 2. Tuko na Museveni, mke wake na sani yake viongozi. Tuko na Obote, mke wake ni kiongozi, ni waziri Uganda, na hata mwanawe ni kiongozi. Tuko na Mudavadi, baba yake alikuwa nani? Alikuwa kiongozi. Tuko na Mudavadi tu. Unaona hii familia ziko na uongozi na nyingi nyingi unazijua. Hizo nimetaja tu kwa sababu ya kuelezea. Kuna mtu nyota yake ni kusaidiwa. Your star attracts people to help you. Na wakati shetani ameichukua, utapata msaada. Nyota ya kusaidiwa. Hutalemewa. Kila wakati shida ikikuja, kuna watu wamekuja wamekusaidia. Ni nyota ya kusaidiwa. Wengine nyota yao ni mkono, ni mikono yao. Mikono yao iko katika mikono. By the way, Mungu aliamrisha, I will bless the work of your hands. Sio miguu yetu, sio mdomo yetu. Na nataka watu wajue kuanzia leo, Mungu ametupatia unabii katika madhabahu hii ya kwamba majira haya ni majira ya utele,
Is a season of abundance.
Na ikiwa ni
season of abundance, lazima tujipange, lazima tuanze mikakati practical. Wewe ambao una shamba, ingia kule, lima, panda, sio kidogo, mingi mingi mingi, ikiwa ni mahindi, ikiwa ni matunda, ikiwa ni nini, ikiwa ni kulisha ng'ombe, panda, pata ng'ombe wazuri, kama maziwa, uza, ikiwa ni makuku, ikiwa ni nini. Wewe ambao unataka kuanzisha biashara, wakati ni sasa, ni majira ya utele, is a season of abundance. Mungu atakubariki kupitia kazi ya mikono yako.
Hiyo ni nyota,
Ni nyota.
Haleluya. Wengine nyota yao yaweza kuwa ni akili. Akili. Kuna watu wanasoma, wanaingia darasani, hata hataki kufanya ile kujisukumia, akili zao zinapokea masomo haraka haraka haraka. Hiyo ndio nyota yako. Wanakuwa wanasoma, wanaingia university, wanakuwa madaktari, wanapata ma PhD, kila kitu kusoma ni kusoma. Hiyo ndio nyota yako. Haleluya. Example zingine za kawaida ni hizi. Mtu kama Bill Gates akapata tu baraka kutoka kwa Mungu mbinguni, akateremshia na Mungu the software of the computer, akawa tajiri. Mwingine ni kama Henry Ford, idea ikakuja kutoka kwa God, akawa ni yeye mwanzilishi wa magari yanaitwa Ford, the Ford cars zile za Uingereza.
Mwingine hata hana masomo, yeye tu akaingia tu akaanza kutengeneza chapo, ambia jirani yako chapo. Watu wakapanga laini, akawa na umahiri wa kutengeneza chapo, watu wakapanga laini, akatajirika kupitia nyota yake ya kupika. Ambia jirani yako upishi. Mwingine ni salon, kazi yake ni kutengeneza wadada, mikono tu, mikono tu. Akaingia hapo akasuka wa mama, akasuka wa mama, umahiri wake ukamletea makastoma, bali na karibu wakakuja, visa yake ikapanuka, akawa mtu ambaye ni famous. Nyota yako itakufanya famous. Hebu piga Yesu makofi, inua sauti, sema nyota yangu njoo, sema nyota yangu njoo, inua sauti, sema nyota yangu njoo, njoo nyota yangu katika jina la Yesu. It is true, wewe uko na nyota na hiyo ndiyo baraka zako, njia ile Mungu aliamua kukubariki.
Haleluya. Nyota yako.
Nataka tuone example kutoka Biblia.
Tuingie katika kitabu cha Kutoka. Kutoka ni Exodus. Oh, shadabadabada. Ewe Mungu atusaidie. Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Bwana akanena na Musa
na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kwa kuwa fundi wa dhahabu na fedha na wa shaba na wa kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Ayayayayayaya.
Nyota yako, it can be a calling, ni mwito. Nyota yako inaweza kuwa ni mwito. Kama huyu Bezaleli ameitwa na Mungu kwa jina lake, akajazwa na Roho wa Bwana, akapewa kazi, kibali, umahiri, kazi. Akapewa umahiri namba moja, akajazwa na Roho wa Bwana. Sio hivi hivi, Roho wa Bwana, ili awe akifanya akajazwa na hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kila aina, kuwa fundi wa dhahabu, fedha, shaba na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi za ustadi iwayo yote, kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Mungu akamwita calling, akamjaza na Roho wa Mungu, akampatia umahiri wa kukata fedha, dhahabu na fedha na kazi yote iwayo. Ndiposa nilisema our God is a God of stars. Niye hupeana kipawa. Hallelujah. Then what makes us tusiwe na uongozi, tusiwe na baraka? What makes us so useless and misplaced and unproductive? Hiki ni nini kitatufanya tusikaendelee? Hapo ndipo ilikuwa mafundisho yetu mchana wa leo. Hiyo ingine yote iko maelezo tu. Sasa nataka umakinike sana. Nyota yako imetiwa giza. Kuna giza inaitwa giza ya shetani. Nyota yako imeharibiwa. Your star has been destroyed by the devil. Nyota yako imeibiwa na shetani. Kuwekwa giza na kuharibiwa hatutaongea leo. Nataka tuongee kuhusu nyota yako imeibiwa. Oh, ribashara. Hebu nisikie mpendwa.
Ikiwa mtu anaweza ona nyota yako miaka 3 kama kabla uzaliwe, ikiwa nyota yako inaweza elekezea mtu akuje akupate mpaka mahali upo nyumbani, what makes him not to steal it? Ikiwa ni mtu mbaya. Na hivyo ndivyo wachawi hufanya. Na wakiiba wanapeleka wapi? Hebu uliza jirani yako, wachawi wakiiba nyota yako wanaipeleka wapi? Wajua lazima tuchukue every angle, lazima we must seek to know. Because mtu hawezi iba nyota tu akakae na hiyo nyota. Lazima kuwe na mahali anaipeleka. Hao wachawi wako katika biashara. Ambia jirani yako wachawi wako katika biashara. Kuna watu wamekaa hivi wanataka kununua nyota yako ya umahiri kama hiyo ya Bezaleli. Wanataka kuchukua nyota ambao iko katika jamii yako ya akili ya kusoma. Watu wana pesa lakini hawana akili ya masomo. Wanataka waibe hiyo akili ambayo iko ndani ya watoto wako, wachukue waweke watoto wao ili watoto wao wasome. Wanataka hiyo akili yako ya nyota yako ya kufanya business ambayo hawana waichukue ili wafanye business zao zikafaulu. Wanataka wachukue nyota yako ya kufanya ndoa iwe nzuri, ndoa zao sio nzuri, wanalipa wachawi pesa nyingi, wanazichukua nyota zako usiku wakati umelala usingizi wa kichawi, wanachukua wanaweka ile ndoa, wanapewa pesa na inanunuliwa, inapatiwa wale, inachukuliwa na wale ambao wako na pesa. Lazima tukatae katika jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Yesu kanisaidie leo. Kwa sauti, kasirika, kasirika, sema Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa nyota yangu ya ndoa nzuri, nyota yangu ya business nzuri, nyota yangu ya akili ya masomo haitaibiwa, na ikoboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ikoboa, na ikoboa, na ikoboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na ikoboa katika jina la Yesu. Omba sasa, koboa, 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 koboa nyota yako ya ndoa, koboa nyota yako ya business, koboa, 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 koboa nyota yako ya afya njema katika jina la Yesu. Koboa, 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 makra kra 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 bara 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 ba narata kata kara bara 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 ba marete kete kere kesete mareke kete kere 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 kesete yarara bara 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 ba marete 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 sharababu makasata kakasata raba makasata katara bara bara ba ye sharabara bara bara ba. Kata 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 kata, nyota yako haitaibiwa. Kataa kwa damu ya Yesu, kaikomboe, kaikomboe mikononi mwa wachawi, kaikomboe waliokuona kabla uzaliwe, waliokuona wakati ulizaliwa wakaiba nyota yako, ndiposa unateseka. Sema nakataa kuteseka, nakataa kuteseka kuanzia leo, nakataa kuteseka. Nyota yangu njoo, njoo nyota yangu, njoo nyota yangu, njoo nyota yangu, njoo nyota yangu katika jina la Yesu. Hebu sikia, nilikwambia hii si mafundisho tu, nataka tuipokee na tuifanyie kazi. Nyota inachukuliwa kwa njia gani na wachawi? Sikia, wachawi ni watu wa rohoni sana. Wajua sisi ndio tunastahili kuwa wa rohoni kwa sababu tu wa Mungu, born again. Lakini wachawi ni watu wa rohoni sana. Wanarushia wale watu ambao wanataka kuchukua nyota zao usingizi wa kichawi. Watu wanalala. Na ndipo tunaambiwa tukeshe tuombe, tuamke tuombe. Kwa mfano, kabla mtoto azaliwe wa kike na wa kiume, wakaiona nyota ya hao wawili, hawa watakuwa mke na mume mzuri sana. Wako na nyota ya akili, wako na nyota ya kupendwa, wako na nyota ya kusaidiwa, wako na nyota ambayo uso wao ni mzuri, wako na nyota ya kila aina. Shetani akawangojea tu. In their potential, wakati ambao wanataka wameiva, mwanaume anataka kuchumbia mke na mke ameiva, msichana ameiva kabisa. Shetani poza anakuja, anachukua ile nyota nzuri, anaweka nyota Ndani ya yule binti nyota ya kukataliwa, anaweka ndani ya yule mwanaume nyota ya kisirani ya ulevi, jambazi. Anaweka nyota ndani ya yule binti ya kuwa msherati, mwasherati na mzinzi. Yule mtu, ndoa ile ambayo ilipangiwa kupitia ile nyota God given, nyota ambayo ni kipawa kutoka kwa Mungu, imeharibika kabisa. Hii inasema kwa nini watarajiwa kuoa na kuolewa, watarajiwa ambao wanataka kuleta watoto katika dunia hii, lazima ukaongee na yule mtoto. Nikawaambia majina, lazima utafute jina ya mtoto wako hata kabla hujaoleka. Ukioleka tafuta mtoto, kama tafuta jina lake, iombee. Ukimbeba katika utumbo wa uzazi, ongea na yule mtoto, kamfunike, kamfiche ndani ya damu ya Yesu Kristo. Vuja maroho yote ya kichawi ambayo itaenda kunyofoa na kuchukua ile nyota ya mtoto. Kataa. Kaa katika maombi. Hata huduma, kuna watu wako na huduma nzuri, lakini nyota imeibiwa, imechukuliwa, imenyofolewa na wachawi. Naona mtu alikuwa na nyota ya kuvutia watu, umahiri wa kupendwa, watu wakuje karibu na yeye, kanisa ijae watu wale watu wengi, lakini ile nyota ikachukuliwa, mpaka kanisa inafungwa. Mtu anasema sikuwa nimeitwa madhabahuni, nilikuwa nimeitwa kupika gumu au chapo. Unaona mtu anaishia hivyo tu, silani naenda tu. Lazima tuingie katika magoti wapendwa, tuombe, tupigane. Hii ni vita. Nyota yako lazima uilinde, kwa sababu nyota yako ni utajiri, nyota yako ni blessing, ni baraka. Nyota yako ndio itakufanya ujulikane, watu wakufahamu nchi yote, nchi ya nje, watu watakufahamu. Hii ni kufa na kupona, lazima tupigane. Inua sauti, sema: Baba, katika jina la Yesu, navuja usingizi wa kichawi katika maisha yangu kwa damu ya Yesu. Vuja sasa, vuja usingizi wa kichawi. Ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Navuja usingizi wa kichawi katika maisha yangu. Nitaamuka kuanzia usiku wa leo ili nikaombe, nikaangalie Biblia yangu, nikasome, nikavunje maroho yote ya kichawi, usingizi na uzembe wa kichawi. Hama, toka, toka, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Shakarabarabarabara maratakadabarabaraba marakatarabarabara. Nataka tusimame, lazima tupigane vita za hii mareteketerekete. Shalalalala baba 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 shalalalala baba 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 baba. Oh, repeketeketereketere narabarabarabarabaraba. Nataka tufanye declaration. Oh, riba riba riba. Sema kwa damu ya Yesu, leo ni lazima nipokee nyota yangu. Kwa damu ya Yesu, leo lazima nipokee nyota yangu. Njoo nyota yangu, njoo, njoo, njoo kwa damu ya Yesu. Hebu itafute leo kwa maombi. Omba, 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 omba. Ita nyota yako, ita nyota yako. Umahiri wa kuimba, umahiri wa kucheza kinanda. Ya. Umahiri wa ndoa nzuri, umahiri wa kupendwa. Sakra kadara, rapra kedere preketeria, maritwara maritwara riboria ribo, repreketeria ribo, marereketekerebeketere, naratararabarabara. Oh raba, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ninaamrisha nyota yangu ikaonekane tena kwa damu ya Yesu. Ninaamrisha nyota yangu ya kusaidiwa, ya kupendwa, ya moyo mzuri, ya moyo wa baraka ikaonekane tena. Hey, nyota ya biashara nzuri, nyota ya elimu, nyota ya mikono yangu ikaonekane tena leo kwa damu ya Yesu.
Naikomboa kutoka mikononi mwa wachawi, naikomboa, naikomboa kutoka mikononi mwa wachawi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naikomboa, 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 naikomboa. Achia, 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 ewe mchawi, achia nyota yangu, achia nyota yangu, achia nyota yangu ya ushindi, achia nyota yangu ya ndoa nzuri, achia nyota yangu ya afya nzuri, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti tena, sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo nakomboa nyota yangu kutoka mikononi ya wachawi. Kwa damu ya Yesu nakomboa nyota yangu kutoka mikononi ya wachawi katika jina la Yesu. Ita nyota yako, ita nyota yako. Makasata karaba inaweza kuwa imefichwa chini ya miti, chini ya mugumo, chini ya daraja ya Chania, ndani ya pango. Ayayayayaya, inaweza kuwa imefichwa ndani ya kaburi ya babu, ndani ya kaburi ya dada ya nyanya, ndani ya kaburi. Ayayayayaya, inaweza imefichwa katika makutano ya barabara. Ikoboe, koboa nyota yako, koboa nyota yako, koboa nyota yako. Ayayaya, karata kataraba la kwa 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 seteketerebe marekataria robosa marirapayanto marirapayata arapasata makayata. Nyota ya kupendwa, nyota katika ya mikono. Ayayayayaya, nyota ya kubarikiwa katika business. Ayayaya, ikoboe, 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 ikoboe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti leo, kwa damu ya Yesu nyota yangu lazima irudi leo, kwa damu ya mwanakondoo nyota yangu lazima irudi. Ewe Roho Mtakatifu, naomba ukanisaidie ili nikakomboe nyota yangu mikononi mwa wachawi. Ewe Roho Mtakatifu, kanisaidie ili nikakomboe nyota yangu kutoka mikononi mwa wachawi. Omba sasa, omba sasa, ambia Roho Mtakatifu akusaidie. Ayayayayaya, naona nyota ya mtu ya umahiri wa kujenga manyumba, nyota ya kufanya real estate business, nyota ya kufanya business nzuri naiona. Naona nyota ya kuolewa ikirudi, naona nyota ya mtu imerudi. Ayayayayaya, naona nyota ya afya nzuri, afya njema ya mtu inarudi, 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 inarudi. Maratakatarabababa makrabrakrakrakra narebereberebereberebe narabarabarabarabarabarabarabara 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 marakrakra maseketerebeketeke katika jina la Yesu. Hebu nisikie vitendo vile tunafanya hapa inafanyika katika nchi ya kiroho. Nataka tuwe serious. Nataka uchukue upanga wako wa kiroho, the sword of the spirit, that is the word of God. Sema, kwa damu ya mwana-kondoo ninatoboa macho ya wachawi walioiba nyota yangu. Ayayaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo natoboa macho ya wachawi walioiba nyota yangu. Toboa, toboa katika jina la Yesu. Toboa macho ya wachawi walioiba nyota yako ya ushindi. Toboa macho ya wachawi walioiba nyota yako ya kuolewa, ya ndoa, walioiba nyota yako ya afya njema. Toboa, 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 toboa macho. Ayayayayayaya, maratakataraba maraka lakayata. Kasirika, kasirika. Toboa, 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 toboa macho ya wachawi walioiba nyota yako ya kufanya biashara. Ayayayayayaya. Ah, ayayayayaya, ayayayaya, ya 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 rakakakatakarabasika raparabrabra katika jina la Yesu. Hebu sikia nguvu zile tumepatiwa na mwana-kondoo leo tunawafanyia uhamisho, tunawahamisha wachawi katika Nyeri. Wanaiba nyota. Na wewe pia nataka uhamishe wachawi wa mahali ambapo umezaliwa. Ayayaya, wachawi wa kuiba nyota wa mahali unafanya kazi, mahali umeajiriwa, mahali business yako iko, mahali huduma yako iko, lazima tuhamishe hao wachawi. Inua sauti, sema, wachawi walioiba nyota yangu lazima wahame Nyeri, Lazima wahame mahali nilizaliwa, lazima wahame mahali biashara yangu iko, lazima wahame, lazima wahame. Haya, wahamishe sasa, wahamishe, wahamishe, wahamishe kwa damu ya Yesu. Hama, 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 ondoka Nyeri. Mchawi wa kuiba nyota, hama, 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 ondoka, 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 ondoka Nyeri. Haraka sana karamasai reprokoseria marikwatana marikwatara marikaramazaga marikarabazara mariabarabarabarabarabarabarabara rabarabarabarabarabarabarabarabara shakarabarabarabarabasai sharabarabarabarabarabarabara. Marakataka, lazima wahame, lazima wahame, lazima wahame, lazima wahame, lazima wahame. Shalabarabarabarabarabara. Ayayayayaya. Ah, kwa jina la Yesu, hebu tuwapokonye uwezo wa kuona nyota za watu. Sema kwa damu ya mwanakondoo, ewe mchawi, ewe mchawi, na kupokonya uwezo wa kuona nyota yangu, wa kuona nyota ya mume wangu, ya kuona nyota ya mke wangu, ya kuona nyota ya watoto wangu, nyota ya kuona business yangu, no, nyota ya kuona mahali nimeajiriwa, nyota ya kuona afya yangu. Kwa damu ya Yesu na kupokonya, na ponya. Huna uwezo tena, huna uwezo tena, hutaona tena, hutaona tena. Karararababababa makararabarabaraba marakrarabarabaraba ye shalalabarabarabarabaraba ayayayayayayaya maratakarabazai. Hebu sikia sasa, kuna wachawi wamejificha kanisani, wako na mahirizi viunoni, wengine wameficha ndani ya matiti, wengine ndani ya suruali ya nje na ya ndani, wako hapa kanisani, wengine ni wachungaji, ni maaskofu. Lazima tuwapokonye kazi, tuwafute kazi. Leo tunaenda kufuta hawa watu wamechukua madhabahu, lazima tuwafute kazi. Sema kwa damu ya mwanakondoo, tunafuta kazi ya huduma aiwaye yote anayesimama madhabahuni naye ni mchawi wa rohoni, anaiba nyota za watu. Kuanzia leo tunakuvuta kazi, tunavuta kazi kwa damu ya mwanakondoo. Wafute kazi, wafute kazi, wafute kazi. Makayararabarabaraba marabarabarabara marabarabarabara reketekerekesete nakrakrakrakra narakadarabariyakarabaraba narakrakrabarabaraba ye shararabarabarabarabarabara shararabarabarabarabarabara. Lazima tuwafute kazi, lazima tuwafute kazi. Narabaraba shakarabaraba makrabarabaraba marakrabarabaraba. Hebu sikia, hebu sikia sasa. Lazima tuite nyota, mtu aite nyota yake mahali iko. Kuna watu nyota zao ziko katika chini ya daraja ya jani, ingine iko ndani ya mto wa Jalia, ingine imewekwa juu ya mti wa mgumo, ingine imewekwa ndani ya kaburi ya nyanya yako ya babu, ingine imewekwa katika crossroad barabarani, imewekwa mahali mingi. Lazima sasa tuite, sema kwa damu ya mwanakondoo, naita nyota yangu mahali popote iko, njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwanakondoo, njoo. Kaita sasa, ita sasa, ita sasa, ita sasa. Para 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 mara kra kra bra bla bla mara bra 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 mara ke te ke re ke te kre kre kra ra bra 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 ra bra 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 mara bra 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 reke te re reke te ke mara ka tara ra bara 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 mara kra kra bara bara bara. Ay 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 ay. Oh ni Mungu, oh ni Mungu wa maajabu. Mara sadara ra bara bara ribara bara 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 ra sakara masata. Oh ra bara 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 bara. Hapo tukainue sauti, waliokaa chini wasimame. Yes, yes. Ah. Inua mikono juu sasa. Lazima tukashangilie Bwana. Ni Mungu wa ajabu.
Jua kuna utumwa wa mama ambao uko na uweza wa kuleta watu ambao wana nyota nzuri sana. Sisemi wa mama wote hawezi kuwa sawa, kwa sababu hata Mariamu alikuwa mama na akapata nafasi, kibali ya kuleta Yesu. Kwa hivyo kama Sara,
Elizabeth
na mke wa Manoa, tumbo zao za uzazi
ilifungikana.
Naona wakati
walijifungua walileta majitu ya watu, mighty man of valor.
walileta majitu Shetani anajua, ndiposa anakuvizia, anafunga, kunakuwa na utasa.
Shetani anajua, ndiposa anakuvizia, anafunga, kunakuwa na utasa.
Leo lazima tukatae maroho ya utasa.
Leo lazima tukatae maroho ya utasa.
Maroho ya utasa lazima tuvunje.
Maroho ya utasa lazima tuvunje.
Inua mkono wako na kinywa chako sema, Baba, katika jina la Yesu, tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu tumbo la uzazi ya mama ambayo imefungwa, asikalete majitu ya watu, asikalete watu wa maana katika Kenya hii, katika dunia hii.
Jina la Yesu,
Tunafungua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea hata watoto wadogo ambao hawajazaliwa, ambao wamezaliwa. Omba sasa, omba sasa, fungua, fungua, fungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shakarabarabarabarabaraba marakatakarabarabarabarabaraba. In the name of Jesus. Nataka tufanye declaration hii. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nachukua mamlaka na uweza kufunga anga yote ya Nyeri usiku wa leo. Mchawi awaye yote atakayeruka kwa kifagio, atakayeruka kwa uteo, naamrisha leo akwame, akwame, akwame hewani, akwame hewani, watu wamuone hadharani. Anayetumia maji akwame kwa maji, akwame kwa maji, katika jina la Yesu. Omba sasa, amrisha wakwame, amrisha wakwame. Makrabarabaraba, rabarabarabarabaraba, rabarabarabarabaraba, makarabarabarabara, rabarabarabarabarabarabaraba, mareberebereberebere, ratabarabarabasada, makrabarabarabarabaraba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna aliye kama wewe. Inua sauti yako. Hakuna aliye kama wewe. Wewe
Leo ukatusaidie kurudisha nyota hizi ambazo wapendwa ziliibiwa na wachawi. Leo kwa damu ya Yesu narudisha kila aina ya nyota. Pokeeni nyota zenu. Waliopatiwa uso wa kukataliwa, pokea uso wa kupata kibali, pokea neema, pokea neema ya Bwana. Waliopokonywa nyota ya mikononi, pokea sasa. Pokea waliopokonywa nyota ya kusaidiwa, haipokee leo. Pokea kila aina ya nyota iliyoibiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa, rudi kwa kiti chako. Hakuna aliye